Jumatatu ya leo ya tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2021, Alikiba ameachia ngoma yake mpya iitwayo Infidèle. Kabla ya kuanza kuongelea ngoma hii, kwanza niseme kwamba mwaka 2020 na pia ukiwa tumekwisha uanza mwaka huu 2021, naamini kabisa mashabiki wengi wa Alikiba wamekoshwa mioyo yao kutokana na lile hitaji lao la miaka mingi la kumsikia Alikiba mara nyingi. Nadhani amelijibu ama amewapa kile alichokuwa anakihitaji, kwa sababu Alikiba mwaka 2020 ameshiriki katika nyimbo nyingi, amesikika katika nyimbo nyingi zake mwenyewe, lakini pia katika kushirikishwa na, kwa mfano alishiriki katika wimbo maarufu uliofanya vizuri sana Nibakishie, aliofanya na Nandy. Lakini mwishoni kabisa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka jana waliachia video ya ngoma ya Proud of You ambayo ameshirikishwa na Darasa katika album ya Slave Becomes a King. Na mwaka huu Januari tu hii pia ameshirikishwa pia katika wimbo na msanii wa nchini Kenya Otile Brown, In Love. Bila kusahau collaboration yake na DJ Sbu wa nchini Afrika Kusini iitwayo Nakupenda, ambayo nayo vile vile inafanya vizuri sana. So nyimbo hizi zote hizi ambazo nimezielezea hapa ni ngoma ambazo zinafanya vizuri sana mtandaoni, lakini pia kwenye mainstream media. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba mashabiki wa Alikiba sasa hivi hawana cha kulalamika kwamba hawamsikii mara nyingi kama ilivyokuwa zamani. Hili lilikuwa ni lalamiko la muda mrefu sana kipindi cha nyuma kwamba walikuwa hawatosheki, hawamsikii Ali katika nyimbo nyingi kama ambavyo wasanii wengine walivyo. Lakini hicho ni kitu ambacho amekirekebisha na sasa hivi ni track baada ya track. Kwa hiyo Januari 18 Ali ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Infidèle. Infidèle ni neno la Kifaransa ambalo kwa Kiingereza pia lipo likiwa inaitwa infidelity. Na maana ya infidel ni kutokuwa mwaminifu, unfaithful, au sio? Na uaminifu huu unahusiana zaidi na mahusiano, ndoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapokuwa na mpenzi wako ambaye sio mwaminifu, anakusaliti katika mahusiano yenu, basi anachokifanya ni infidelity. Sasa hiki ndio kitu ambacho amekizungumza katika wimbo huu. Analalamika kuumizwa kimapenzi. Yupo na mwanamke ambaye ni mieusho, mwanamke ambaye sio mwaminifu. Ni wimbo wenye mahadhi fulani ya rumba ambao umetayarishwa na producer wake wa mara nyingi zaidi, Yogo Beats. Yogo Beats ndio ametengeneza wimbo huu. Ni wimbo fulani wa kuimba zaidi na ndio maana ni rumba. Kwa hiyo unatakiwa kuusikiliza sana kwa sababu sio wimbo unaokimbia sana, ni wimbo wa rumba. Kwa hiyo umetulia, kuna magitaa mle yanapigwa na sauti yake ikiwa ina maumivu kutokana na kile ambacho anakiimba. Kwa hiyo ametumia lugha zaidi Kiswahili, lakini pia katika verse ya pili ameimba kwa Kifaransa. Hiki ni kitu ambacho Ali amekuwa akikifanya mara kadhaa. Kwenye Aje unakumbuka pia kuna baadhi ya maneno ama matumizi ya Kifaransa pia katika ngoma yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akijaribu kuimba lugha tofauti tofauti, na hiyo inadhihirisha kwa uwezo wake mkubwa, kwa sababu kwa wale ambao wanazungumza Kifaransa bila shaka wanaweza wakamrate wao wenyewe vipi ana kipatiaje Kifaransa anapokuwa anakiimba. Nadhani wao kwa sababu ndio lugha yao wanaweza kuwa wanajua, lakini mimi naona he sounds nice, ana sound vizuri na ni lugha kama ambayo anaifahamu. Kwa hiyo verse ya kwanza ni ya Kiswahili na anazungumza akisema kwamba ilibidi tu nijiongeze nilisha, naona bora tu nijipongeze, naona yamekwisha. Asema akili uliniweza, maskini uliniweza, mie ukanijua, nilipungua sana bwana, ila tu unanicheka, ukanitawala moyo, ukanichukia bila aibu, ukanitesa. Alafu kama bridge fulani hivi ambayo anasema kumbe ni laya unaweza niacha mimi niuliwe na mabwana zako. Alafu hii nadhani kama ni chorus anasema bora nikuache wewe uende na mimi niende, nisiishi kizembe, niache mawenge. Naona. Kwa hiyo ni wimbo ambao una maneno machache, sio mengi sana, lakini verse ya kwanza inabeba maumivu ambayo yuko nayo katika mahusiano yake, kwamba baada ya kugundua kona kona nyingi, chenga za mpenzi wake, ilibidi tu ajiongeze kwa sababu aliona kwamba hakuna future hapa, na vile vile inabidi ajipongeze kwa sababu amekwisha. Unajua sometimes wanasema kuna mahusiano ambayo yakiisha unamshukuru Mungu kwa sababu ulivumilia mengi sana na yalikupa matatizo, yalikupa shida, yalikupa stress. Kwa hiyo pale ambapo yanaisha, mmeng'ang'ania vya kutosha, yanapoisha Basi unasherekea kwa sababu unakuwa kama vile umetoka kifungoni. Kwa sababu maisha ambayo ulikuwa unaishi yalikuwa maisha ya tabu na yenye huzuni nyingi sana. Na ndio maana anasema kwamba akili alimweza, lakini mie ukanijua. Yaani ni kama vile mwanamke ambaye amekuzidi akili, mjanja sana. Na sometimes labda unaweza kawa unamhitaji zaidi kwa sababu ya jambo fulani, ama mwanamke ni kisu, kwa hiyo unakuwa hauna namna nyingine zaidi ya kuvumilia, kwa sababu tumekwishaona watu wengi tu ambao wanaishi na wapenzi ambao ni sio waaminifu, unfaithful, lakini wanaamua kuvumilia kwa sababu ya demu ni mkali sana, mwanamke mzuri sana, kwa sababu utafanyaje sasa? Kwa sababu ndo roho yako iko pale. Nilipungua sana bwana, ila tu unanicheka. Unaona mapenzi hayo yalimkondesha bwana Ali kiasi hicho, lakini mpenzi wake huyu akawa tu anamcheka. Na vile vile anasema ukanitawala moyo, ukanichukua bila aibu, ukanitesa. Ndio hivyo kwamba mwanamke anakujua vizuri, utamfanya nini, kwa sababu anaelewa jinsi ambavyo unampenda. Na kinachouma zaidi ni kwamba mwanamke huyu ni muongo na ana affairs, ana mahusiano mengine mengi, sio moja peke yake, kiasi ambacho unajikuta huko kwenye beef na watu wengi sana ambao pia na wao wanatoka naye. Kuna wanawake wa aina hiyo, ama kuna watu mjini wana tabia kama hizo, kwamba anakuwa na wanaume labda watatu, au sio? Mmoja labda ni mtu ambaye ni mwenye uwezo, ana provide pesa. Mwingine labda ni mtu ambaye anaweza sana ile shughuli ya watu wazima, lakini mwingine anaweza kawa tu ni checkbob fulani hivi, mwanaume wa mjini labda anavutia na ni mtu ambaye anaishi kwa kutegemea wanawake hawa. Kwa hiyo kunakuwa na wanawake wana hii kwamba anakuwa na wanaume zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne na kuendelea. Sasa anachokizungumza hapa Alikiba ni kwamba anaweza akamwacha hata auliwe na mabwana zake. So ni mwanamke wa aina hiyo. Verse ya pili kiukweli ni ngumu kwangu kuitafsiri kwa sababu ni Kifaransa. Nitoe ombi kwa ndugu zangu hasasa wa Ufaransa, vile vile wa Burundi, Rwanda na wengine ambao wanajua French. Hebu tusaidieni jamani kwenye sehemu hiyo comment. Mmemwelewa nini Ali? Amezungumza kitu gani? Naamini kuna wana SNS kibao wanaoweza kutafsiri hapo, ili na nyinyi basi mtusaidie jamani kwenye lugha hii. Alikiba katika verse ya pili amezungumza kitu gani? Tafurahi sana kuona hizo comments za watu ambao wanazungumza Kifaransa. Kwa hiyo ni wimbo ambao unazungumzia usaliti katika mahusiano. Sina uhakika kabisa kama hii ni true story, kwa sababu katika historia ya ndoa ya Ali na Amina hakuna tetesi zozote za usaliti upande wa Amina, haijawahi kuzungumzwa hiyo. Mgogoro ambao ulitokea kati ya Ali na Amina haukuwa unahusiana na masuala ya usaliti hasa kwa mwanamke. Kwa hiyo nadhani huu ni wimbo ambao Ali ameimba labda tuseme kuwakilisha kile ambacho huwa kinatokea kwa affairs za watu wengine, mahusiano ya watu wengine, au labda mahusiano yake yaliyopita, kwa sababu hii ndio kazi ya msanii. Sometimes sio lazima uimbe kile ambacho kinatokea katika maisha yako. So mara nyingi sana wasanii huwa wanatumia stories za watu wao wa karibu, labda marafiki, ndugu na wengine ambao wanaweza kuwa na access naye, then anaitumia hiyo kwa sababu yeye ndio mwenye talent na anaiwasilisha. Unaona, sioni kama katika mahusiano haya sasa hivi ama katika ndoa yake nikirelate na hiki ambacho amekiimba Alikiba. I'm not sure, kwa sababu sio kitu ambacho kimewahi kuripotiwa, kwa sababu tunafahamu baadhi ya vitu ambavyo migogoro iliyotokea katika ndoa yake tunaifahamu na zimewahi kusemwa sababu kadhaa, lakini sio swala la usaliti upande wa mwanamke. So nadhani hii ni moja kati ya sanaa tu, na siku akishaanza kufanya interview bila shaka atafafanua zaidi like true story ya ngoma hii ikoje, imekuwa inspired na tukio gani na vitu kama hivyo. Well, ni wimbo ambao ninaweza nikausikiliza muda mrefu zaidi, naweza nikausikiliza mara nyingi sana kwa sababu ni wimbo mzuri, melody kali, na mimi siku zote Ali nimekuwa nikisema kwamba kwa upande wa melody, kwa upande wa sauti, Ali ni moja kati ya waimbaji bora kabisa Afrika katika namna ambavyo wanatunga sauti zao, melody zao na vitu kama hivyo. Mimi ni fan mkubwa sana wa Ali anayeimba kama hivi, unaona, na nyimbo zake nyingi sana huwa zinakuwa na melody fulani hivi ambazo zinavutia sana masikioni. Hata ukiangalia tu alichokifanya kwenye hizi collabo za hivi karibuni alizozifanya kwa Otile Brown in Love, kwa Nandy Nibakishie na kwa Darasa Proud of You, zote ni melody tamu, hazifanani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo salute kubwa sana kwa Ali katika upande huo wa sauti na melody. Kwa hiyo Infidèle mimi naweza nikausikiliza muda mrefu sana pasipo kuchoka.
Kwenye production Yogo sina shida naye sana, nadhani kuna namna ya utayarishaji ya aliyoamua kuwasilisha katika ngoma hii. Sauti ya Ali ina reverb nyingi sana humu, sijapenda sana hiyo quality ya sauti ya Ali humu ndani. Nadhani kwa sababu labda reverb ni kubwa zaidi au ni kitu gani, lakini pengine producer bana, kila producer anakuwa na namna yake ya kujieleza vile vile alichokuwa anataka kukifanya. Lakini ukilinganisha na labda sauti ambazo umemsikia Ali katika production zingine za nyuma, nahisi kabisa kwenye Infidèle ile mastering na kuiweka sauti vizuri, kwangu masikio nahisi kama vile kungefanyika vizuri zaidi ama kitu bora zaidi kingefanyika. Kwa hiyo kwenye production kidogo nahisi kama Yogo hajanitendea haki ama hajaitendea haki ngoma hii. I think he could do better zaidi ya hiki ambacho amekifanya. Hilo pekee ndio tatizo ambalo nimeliona kwenye ngoma hii, lakini otherwise ni ngoma nzuri sana ambayo naweza nikaisikiliza kwa muda mrefu pasipo kuichoka, na ujumbe wenyewe ulivyo nadhani unawakilisha sauti za watu wengi sana ambao hizi challenges za infidelity, wa mwenza kutokuwa mwaminifu katika mahusiano, itawasaidia watu wengi sana pia katika namna ya kukabiliana na janga hili, kwa sababu hili ni janga hili. Infidelity mara nyingi sana husababisha madhara makubwa sana katika mahusiano, ndoa zinavunjika, na kama wanandoa wamebahatika kupata watoto basi inakuwa ni shida zaidi. Kwa hiyo ni wimbo ambao unawakilisha kile ambacho kinatokea katika jamii yetu. So far Infidèle ni wimbo ambao unaona umepokelewa kwa positive reviews, umepokelewa vizuri zaidi na wapenzi wengi wa muziki. Wewe una mtazamo gani? Na kukumbusha Wafaransa, hebu tusaidieni kwenye verse ya pili ya Infidèle.